Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, aendelee na moyo huo wa ukarimu, aendelee kusaidia wale wenye uhitaji, asivimbe kwa sababu ni star, basi ana kipato, awavimbie wale ambao hawajiwezi. Aendelee na moyo huo, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Basi
Kwani leo Juma umechelewa?
nilipitia sehemu ndio nakuja hapa sasa hizi.
Kuna baadhi ya wasanii wanadisi na nini kwamba mnajichukulia wakubwa na nini mnachelewa sehemu kama hizi, lakini Irene mkiwa na majambo yao wanawahi kuja na watunza na nini.
Kawaida kwa sababu tumealikwa sehemu nyingine. Kama tusingetoka kule basi tungeanzia huku. Tumeanzia kule kwa sababu huku mpaka asubuhi, kwa hiyo tumeanzia kule tunamalizia huku, sio mbaya.
Sawa.
Wewe swali ile inaitwa ile don't sobo, ataki sobo. Watu wameomba ile picha iliombwa wakati wametoka Nairobi, iliombwa kwa nia na dhumuni.
Juma.
Diamond alitangaza kwamba anatoa hit song. Umeona watu wakawa wanatafuta upepo kwa sababu kiki zote washamaliza. Wameshamzungumzia Diamond, washalia sana airport, watu washaingia, washakuja na wanawake zao, watu washazoea. Kwa hiyo unaizimaje hii nyimbo hapa katikati? Hola.
Lakini hiyo picha inasemekana imepigwa juzi wakati wanaenda Mwanza.
Hapana, sio ya Mwanza. Sio ya Mwanza. Ile imetoka Mombasa. Wanatoka Mombasa. Ukiangalia hata interview juzi ya Alikiba alisema wakati wanatoka Mombasa, sio ya Mwanza.
Lakini ulivyoona ilikushtua kwa namna yote.
Haijanishtua kiukweli. Hakuna kiki, nikwambie kitu, hakuna kiki kitu ambacho wanakifanya ambacho kitakuja kunishtua mimi ama kitakuja kumshtua Diamond. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Diamond kapumzika sasa hivi, yeye ni boss. Yote anaofanya wale ni marudio, kwa sababu ukiangalia hata huyo mmemzungumzia na Isa anaingia Google anaangalia ya Diamond miaka ya nyuma ambayo alishafanya sana na Wema, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na Zari, yeye ndo anarudia, alishafanya sana na wanawake zake akina Penny, yeye ndo anarudia huko nyuma. Kwa hiyo ni marudio tu, yote mna Google nyinyi, labda ambao sasa hivi wanaingia mitandaoni sasa hivi ndio vile vitu hawakuvijua. Kuna wageni sasa hivi wanaojiita wachambaji wameingia mitandaoni, hawakumjua hata kama kuna mtu alikuwa anaitwa Mati Kiboko yao. Usipojipanga utajipanga, hawamjui. Kwa hiyo wale ni wa kuwakaribisha, wanaona vitu vigeni, lakini vyote alishafanyaga Diamond huko nyuma. Na Diamond akitaka kusimamisha mji anasimamisha. Sasa hivi anasema simu yake mmoja tu kwa Mobeto, kuja hapa. Mji tunausimamia.
Mobeto hawezi kuja.
We subutu we. Kwa lipi? Kwa jeuri gani anakataa?
Hawezi kuja. Umemwona Liklo?
Liklo, nenda kwenye Insta story yake kaangalie kuna balaa gani huko.
Hapo leo Juma nimepita kwenye peji yako. Of course umesema yani kama vile umemotivate watu wapite kwenye Insta story ya Liklo wakaangalia alichokiweka. Kwa nini umefanya hivyo?
Kaangalie ndugu mwandishi, kaangalie shemeji yako Madevu kaeka nini? Nenda kwa Madevu.
Hivyo wote umefanya kwa sababu ya kumuumiza Hamisa na nini?
No, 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 no. Yule msanii wenzetu kidogo taratibu zao za yani huko nchi yao wapo huru sana tofauti na sisi. Sisi huwezi kwa msanii yoyote huwezi kupost vitu kama vile wadada wapo utupu, wanacheza, wanafanya nini, unawashika shika vile.
Sawa.
Kwetu mila na desturi hairuhusu. Kwa hiyo tukaona kwa sababu tulitambulishwa, labda mwenyewe hakusema kama ni shemeji. Mimi najua kwamba alikuwa sio shemeji. Labda nimtetee kwa hili Hamisa. Yule alikuwa sio shemeji. Hamisa alikuwa na mtu wake Dubai, miaka yote anaishigi kule, mtoto wa mwenye sheri moja kubwa sana Tanzania.
Za ndani hizo.
Nakupa hizo, chukua.
Nakubali.
Mtoto mmoja wa mwenye sheri hapa Tanzania, ana hela sana, anaishi Dubai. Ndio Hamisa.
Sheri gani hiyo?
Sasa si tangazo hilo, Mwarabu.
Za ndani hizo, mtendelee.
Anaishi Dubai. Ndo dada yangu kidogo pale kajiweka pale. Nyie chunguzeni zile video, dada yangu na Rick Ross. Video ni klabu tu, usiku tu, na klabu hiyo hiyo lazima bwana yule ashike pale wa Instagram, huwezi kubonyeza sehemu ikaja kuja kwa Kiingereza.
Wakati
Kawaida tu.
Sasa hivi watu wanapiga pesa sana kutumia jina lako. Akaunti za Juma Lokole zimekuwa nyingi sana. Kila mtu amekuwa akijiita Juma Juma.
Lakini Juma atabaki kuwa Juma kwa sababu stori zangu ziko tofauti na wao. Yes, nimefungua akaunti mpya.
Sawa. So man, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka kati mwanzoni mwanzoni issue ya Harmonize na Brianna inaanzaanza, ulisema kwamba ni biashara, kwamba yule ni video vixen na hawezi kuja Bongo, lakini still tumemwona iko Bongo. Vipi, ni bado biashara inaendelea, labda tension yoyote?
Kwa sasa biashara biashara tu. As usual, biashara inakuwaga tu biashara kila siku. Biashara hainaga mipaka.
Umeelewa vizuri? Kwanza wewe mwanamke gani mpaka sasa hivi upo kiuno juu utafikiri mcheza show wa Msondo Ngoma Tanzania sasa unafanya nini? Usikaa kama una shughuli zako za ona kina Zari, wana shughuli zao. Wakija huku wiki wanaondoka, wiki mbili wanaondoka. Lakini wewe mwanamke upo huku tu kashajua na yeye wa Tanzania mnapenda nini. Kwa hiyo yule yupo kwa ajili ya kurusha roho maex akina Kajala, akina nani. Wamekuta kina Kajala nyingi nginja nginja mpaka baharini. Hawateteleki na vitu vidogo. Kwa hiyo bado biashara mdogo wangu inaendelea nakupa za ndani.
So jamaa analipa mmoja.
Analipa, anamlipa yule. Anamlipa. Tanzania ipo tofauti kidogo. Unajua Tanzania tunapendaga vitu vibaya ndio vinavuma. Yaani ubaya una miguu kuliko hata ukweli. Yaani ukifanya kitu kibaya kidogo ndio unaonekana wewe shujaa kuliko kuongelea ukweli. Mfano nakupa mfano hai, wa Nigeria wenzetu. Wa Nigeria kwa nini wanapiga hatua? Wana ushirikiano sana. Issue ilikuja ya Tiwa Savage na picha zake za utupu, tuliona walishikilia bango kwenye mablog yote, wakakanusha kwamba sio yeye, sio yeye, sio yeye, na vipingo vikali kwamba vifutwe. Lakini imagine kwamba ndio zile picha sasa zimemkuta labda dada yangu Wema Sepetu, au zimemkuta dada yangu sijui Esma, zimemkuta dada yangu yoyote yule. Umeelewa vizuri? Basi Watanzania ndio ningeshikilia bango mpaka kwenye mistimu wasanii wote ningebandikwa. Umeona? Ndio tofauti. Ali na Hamo kupiga picha sio jambo la kushtusha, kwa sababu wale ni binadamu, hawawezi miaka yote kukaa kukwazana. Pia watapatana, hata siku itakuja itatokea, hata uzeeni. Umeelewa vizuri? Diamond anaweza akaja kupatana na Alikiba. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, sio ndani ya game.
Na Harmonize na Alikiba.
Yaani mwiko na hatutarajii na hatutaki hata kumuona Nuksi bin Bara. Bora tupatane na Alikiba.
Unadhani ni kwa nini labda kwa Alikiba inawezekana Diamond kupatana na Alikiba, lakini kwa Harmonize ni ngumu? Kwa nini?
Nikwambie kitu. Kitanda unachokilalia usichokilalia, Waswahili wanakuambia kunguni wake wajui. Yule nyoka babu. Umeelewa vizuri? Mtu ambaye amekutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, leo hii amekuokota, ulikuwa shabiki yake, umedua hivi unamwangalia stejini mtu anafanya kitu gani, afu leo hii anakuja na kusnitch.
Kwa Jangwani, right?
Yes, leo hii anakuja kukusnitch. Yani wewe uko unamlipia kodi yeye, wadogo zake unawasomesha, mama yake anakaa kwenye nyumba yako kwako wewe unamlipia kila kitu, studio unamsafirisha. Vyombo vya habari walikuwa hawataki kumpiga, yani yeye ndo kasababisha beef la Diamond na Clouds ilikuwa kubwa kwa sababu yake yeye na Marehemu Ruge, alafu yeye kasimama na wewe. Leo hii wewe ndio unaenda kuwakumbatia wale watu, unaenda kumtia ubaya. We bro, we acha tu. Hilo swali muulizeni yeye.
Kwa unavyomuona.
Kwa sababu Nasibu mpaka leo hajatoa kauli na kuongelea popote.
Huwa zungumzia chochote.
Wala hawezi kuzungumzia kwa sababu yani hawezi kumzungumzia mtu ambaye anamjua na anajua kitu gani anataka. Yule anataka push kutoka kwa Diamond. Umeelewa vizuri? Anataka push kutoka kwa Diamond. Yani Diamond atoe hata amwandikie hata caption, robo caption tu ndio anachokipenda yeye, lakini anamkuta Diamond yupo kimya, ile inamuumiza sana. Yani anachotaka push, ndio maana Diamond anataka kumpa push. Anajua kitu gani anachokifanya yeye.
Hili swali la mwisho kabisa. Mwaka jana tuliona Davido alifanyia interview nchini Nigeria, alisema kwamba Burna Boy na Wizkid kuungana kwao ilikuwa kwa sababu ya kumshusha yeye, lakini hana cha shida na wasanii wote. Pengine tunapoelekea pia tunaona kama hii ile picha pengine Harmonize na Bwana Ali bwana wanaweza kaungana, ikawa kama mashabiki wa Diamond wanafikiri kwamba ni mbinu ya kumshusha Diamond. Unafikiri unaweza kufikia huko?
Diamond kushuka ni ngumu babu. Hatujui mama yake kamuoshea kitu gani. Mwenyezi Mungu pia na kudra zake. Mnaweza mkaungana, lakini katika muunganiko wenu mziki wenu ukaishia tu Chalinze. Mnaweza mkafanya vya kufanya, lakini vitu vyenu visiende duniani. Huyo huyo ambaye nyinyi mnataka kuungana mumshushe, kuna media ambazo ziliungana kumpiga vita, lakini bado kasimama imara kabla hata hajafungua media yake. Huyo huyo ambaye leo hii mnataka yeye adondoke, na ndio huyo anashika bendera, anasimama kidete, anasimama anasema mimi nimetokea msanii kutoka Tanzania. Kwenye screen, kwenye tuzo kubwa, awards kubwa kule, anaonekana yeye kutokea Tanzania. Sio nyinyi ambao mnaungana huku chini. Muda huo mnaokaa kuungana vigenge, vigrupu kutaka kumshusha, kwa nini msikae kupush mziki wa Bongo Flava kuupeleka mbele zaidi kila siku? Kwa nini yeye kila siku yeye apate tuzo akose tuzo? Yani wakija wasanii wakubwa lazima wamzungumzie yeye, wamtaje yeye. Kwa nini yeye kila siku, kila sehemu lazima hawepo? Hamjiulizi ule muda ambao mnapoteza kumdiscuss, kwa nini msifanye kitu cha maana? Nyinyi kwenda international hamtaki? Hakili mwenzenu anawaacheni, anawasugua kidogo, anawastua kidogo, mnamuongelea yeye, anapiga hatua ya mbele, anawekeza mzigo, maisha yanaendelea.
Hili.
Kuna watu pengine katika ile ambayo linaendelea ni kubwa sana. Kuna watu wanaona kama Juma Lokole, H Baba, Baba Levo pamoja na wengine ambao wanatia maneno katika hii issue, wanaonekana kama ni watu ambao wanachochea ama wanachangia kukuza hii issue. Wewe unaiongeleaje ama unawekaje sawa?
Kwetu sisi si lazima watu kufuatisha kile ambacho sisi tunaongea. Mimi naongea kwa ufahamu wangu, sijaagizwa na mtu. Naongea kitu ambacho nakiona na nakifahamu. Unajua ukisema mimi nina miaka saizi takriban 20 Wasafi. 20. Umenielewa? Hao wengine wamekuja tu na magari ya makabichi na magazeti, wamedandia dandia wasanii juu, walishaona kwamba nikimdisi fulani nitalipata jina, nikimdisi huyu nitalipata jina. Hawana mapenzi yale ya dhati kabisa kutoka moyoni. Umeelewa vizuri? Mimi naongea kitu ambacho nakijua. Hata huyo msanii ambao nyinyi mnamuongelea leo hii, namuona anapokelewa, namuona. Tumekaa tunakula ugali na dagaa Sinza pale, namuona. Anatumwa, tunamtuma chips mayai moli Sinza moli, tunamuona. Kwa hiyo naongea kitu ambacho nakifahamu, situngi. Wale wanatunga kwa sababu wanamjua sasa hivi kashauga katakata, anajua kuweka bridge kichwani.
Kwanza Uchebe na Esma kuna nini? Of course watu wanahisi kama ni couple.
Hapo tubaki hapo. Uchebe na Esma ni mtu na dada yake, hakuna lolote. Najua mmemsikia Mai Martha ameongelea hilo. Maimartha ni mtu wa kulopoka. Maimartha anaongeaga kitu ambacho hana ushahidi nacho. Alikuwa anataka kutoa content kwa siku ile. Eti leo huwezi kuniambia eti Esma na Uchebe wanafunga ndoa wakati Esma shoga yake ni Shilole. Umeelewa vizuri? Uchebe rafiki yake ni Uncle Shamte. Uchebe yupo mmoja apate mwanafamilia kaachwa na Shilole, tukampokea kama mtu ambaye anatengeneza magari ya Nasibu. Umeelewa vizuri? Bro, Esma hana shida wanaume.